Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe mbinu za kuweza kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu na uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Utaweza kujuaje? Utaweza kufahamuje? Na utaweza kujua nini kwenye maisha kwamba kuna nguvu za Roho Mtakatifu na pia kuna uwepo wa Roho Mtakatifu? Au utaonaonaje? Utajuajuaje? Utafahamu fahamuje? Ukiona haya, jua una nguvu, lakini pia una uwepo. Ukiwa una nguvu za Roho Mtakatifu, unashangaa una vipawa vya Roho Mtakatifu. Vipawa vya Roho Mtakatifu. Ukiwa una nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu inakupelekea kuwa mtu mwenye vipawa vya kiroho, labda unabii, kunena kwa lugha na kadhalika. Lakini uwepo wa Roho Mtakatifu unapata utukufu, unapata kibali, unashangaa kila unachokifanya kinafanikiwa, unapokuwa unachokiongea kinaleta matokeo, unakuwa na nguvu. Kokote unakopita, chochote unachokifanya, unashangaa Mungu anazidi kukuinua na kukubariki. Sasa nataka tusome haya maandiko ili uweze kujua vizuri. Ukiwa unataka kujua kama una nguvu, hebu angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambiaje? Lakini mtapokea nguvu akisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa Mungu atakupa vipawa ambavyo vitasaidia kwenye kuieneza Injili, kuihubiri Injili, kuitangaza Injili na watu wengi ili wapate kurudia na kumjua Mungu. Lakini pia ili uweze kujua kuna uwepo wa Roho Mtakatifu, ndio maana nikakwambia kwamba unaona utukufu kwenye maisha yako. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 anakuambiaje? Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? Kwa hiyo unaona ni utukufu. Kwa hiyo lazima umtukuze Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwepo ndani yako. Unakuta kila unachokifanya, lakini pia na wewe mwenyewe unakuwa unatafuta ile hali ya kupinga dhambi, kupinga mabaya, kupinga jambo lolote ambalo linakuwa linahitaji kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa ukiona hayo mambo matatu, I mean mambo mawili, jua una uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini pia una nguvu za Roho Mtakatifu. Kama hauna au unavyo, omba Mungu akuongeze nguvu. Lakini kama hauna, mwambie Mungu, naomba Roho Mtakatifu, nataka niuone uwepo wake, nataka nizione nguvu zake, nataka Mungu ni aonekane kwenye maisha yangu, nataka nikutumikie, nataka nikujue, nataka nikuone. Unapokuwa unaomba kwa kutaka, Mungu nakupa uhakika atafungua malango na chochote ukiombacho utapokea kirahisi, wala usiogope jambo lolote. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.